Mtazamaji wa Manara TV, mchezo umemalizika hapa katika uwanja wa KMC na Young Africans wameibuka kidedea kwa kuchukua alama tatu muhimu dhidi ya Coastal Union kutokea kule jijini Tanga. Niko hapa na shabiki wa Young Africans. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Bwana, una furaha sana.
Na furaha leo Mashati Day. Imelipa. Imelipa wananchi, hatuna jambo dogo. Yes, nimefurahi. Muona shati yangu ilivyotulia hii hapa.
Naliona.
Hii shati la kipaimara hili.
Noma sana.
Hili bana, hili shati nimeletewa mashati mawili. Hili shati nimeletewa na mtu mmoja, ni zawadi. Anaitwa Kung'ombe Chacha Mulema Sukari Muhiri Obare, ukipenda mwite Muhiri Obare.
Kutokea wapi huyo?
Huyo anatokea nyanda za juu huko.
Kusini.
Elewa, Kung'ombe Chacha ametokea nyanda za juu huko. Ameletea shati, ameniambia Kizinga, shati la kipaimara. Vaa, nikamwambia asante, nimevaa leo. Imelipa Mashati Day.
Bwana, mko kileleni sasa hivi kwa jumla ya pointi 64 kama sikosei. Labda vipi, mna furaha kiasi gani wananchi?
Tunafurahi hali ya juu na hatutoki. Yaani mpaka hao ndugu zetu wanakuja kuanza kucheza, sisi ubingwa tayari tushakabidhiwa na bodi ya ligi. Yes, kwa hiyo tuna furaha ya kutosha. Mpira ulikuwa mzuri na mgumu. Coastal Union wamekuja na game plan. Wamekuja yani wakiwa bora. Wamejitahidi sana kuzuia mvua ya magoli. Kwa hiyo ili goli moja tulilopata, tunashukuru Mungu, linatosha, limetuongezea alama tatu. Ni alama tatu ambazo zimekuwa na ugumu sana. Wamepambana sana, wametupa changamoto. Unaweza ukaona walivyokuwa wanacheza nginja nginja, lakini tunashukuru kwa uwezo wa wachezaji wetu. Pacome Zouzoua, man of the match kwa mara ya tatu mfululizo. Anaonyesha ubora aliokuwa nao, anaonyesha kwamba yeye ni nani. Hakuletwa na Engineer Hersi bure bure tu. Kaja akiwa ni mwamba kweli. Engineer Hersi katia hela pale. Kwa hiyo tuwashukuru viongozi wa Yanga, wanaendelea kutuletea watu ambao ni wa maana kweli kweli.
Bwana, Khalid Aucho alitoka kipindi cha kwanza cha mchezo na ni kama vile kaumia, labda haiwapi mashaka kuelekea Mzizima Dabi.
Hapana, haitupi mashaka, tunasikitika tu kwamba ameumia. Kwa namna nilivyoona ni nyama za paja, kama kwa jicho langu nilivyoona ni nyama za paja na ameumia kweli mpaka anatoa machozi, nimesikitika. Lakini ndo mpira, ni ajali kazini, ameumia Daktari Khalid Aucho. Lakini sisi Dar es Salaam Young Africans tuna kikosi kipana. Unaweza ukaona mtu ambaye yuko nje, aliyoko ndani, wote sawa tu. Kwa kwangu mimi kuumia kwake ni ajali tumepata, lakini wapo warithi wake. Unaweza ukamwona alivyoingia Mudathiri haya, namna ambavyo alikuwa anacheza na Duke Abuye. Duke Abuye amecheza vizuri sana, amedhibiti sana kiungo ya chini. Kwa kwangu mimi kama hatojaliwa kucheza mchezo utakaofuata, watakao kuwepo watacheza vizuri, na ni alkisasu hakwal mudat kadidara wasala, lazima tuwapige Azam. Yani hatuna masihara sasa hivi.
Umeongea Kiarabu kidogo hapo, maana yake nini?
Watatusamea.
Lakini pia Jumatano mmealikwa na Al Masry katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yani kweli kusema alkisasu haku almudat kadidara wasala, kisasi ni haki lakini muda umefika. Yani almudat kadidara wasala, muda umefika. Kwa hiyo ni kisasu haku na muda umefika. Ni kweli tumepata mwaliko, na mimi niseme kitu kimoja. Mwaliko nimeupokea, nitakwenda kuungana na ndugu zangu kutoka Almas, kwa sababu yangu mimi mzaa mama kwao ni Misri pale Cairo. Kwa hiyo nitakuwa niko nyumbani. Nitakuwa niko nyumbani. Na ujumbe kidogo hili wafikishie ndugu yangu Mwajei. Waambie tu kwamba serikali inatakiwa iwaangalie hawa watu. Tunapolalamika kwamba ni watu ambao wanafanya uhalifu kwenye nchi yetu, kwenye sekta ya michezo, tuna maana kubwa sana. Hainiingia akilini wazee kabisa kutoka kwenye klabu wanakwenda siku nne wako katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii inaonyesha wazi ni kiasi gani. Ndio maana ule uwanja rana imekuwa ni kubwa, walizuiliwa wasingize mbuzi na vibabu. Leo hii Watanzania wanakwenda kushuhudia vile vile vibabu vimesogea pale, wengine ni mafundi cherehani mule na wajua, wamekwenda kusimama katika eneo lile la Benjamin Mkapa na wanashinikiza, wanasema kwamba meneja atoke. Meneja umemleta wewe, huyu ni meneja wa uwanja wa serikali. Hii ni serikali. Jamani, tunaomba serikali ingilieni hili swala. Imefikia hatua sasa inakuwa ni udhalili katika nchi yetu. Wazee kama hawa wanakwenda kufanya nini pale? Wanakuambia wana siku nne wako pale. Ndio muone Dar es Salaam Young Africans tulikuwa sahihi kuzuia vibabu kuingia katika ule uwanja. Leo hii wamekwambia wazee wana siku nne wako pale. Siku nne mnafanya nini? Hamna kwenu pa kulala. Hamna shughuli za kufanya.
Wanajiandaa na mchezo wao Jumatano.
Hawahusiki, hawa ni wazee. Wanakuambia siku nne wamelala pale. Kwa hiyo timu yao inawatuma wazee waende wakafanye uhalifu. Mimi nimpongeze sana meneja wa uwanja. Kama amewaziwia yuko sahihi. Wanaingia kufanya nini? Wao wanatakiwa kukata tiketi waingie. Na hili naomba niwaambie Watanzania pamoja na mamlaka zinazohusika, kuna haja Ya kuchunguza hawa watu upande wa pili. Hawa watu kumbuka walifungiwa, si ndio? Walipofungiwa mashabiki kuingia ndani, walisema kwamba tunaomba radhi, zile tiketi mlizokuwa mmekata zitakwenda kutumika kwenye mchezo wa robo finali, si ndio? Si ndio walivyotangaza? Haya, inakuwaje robo finali itakayochezwa tarehe 9 wanachangisha, wanakatisha tiketi? Kwa hiyo wanakula mali za Watanzania, wanadhulumu, yani club ya Simba wanadhulumu mali za Watanzania.
Bwana Kizinga, nikushukuru sana.
Asante sana, waambie warudishe tiketi za watu walizochukua, kwa sababu waliwaambia hawatalipa kiingilio, hawatalipa tiketi. Kwa hiyo wanatakiwa warudishe tiketi za watu, wanakula mali isiyokuwa halali, ndio maana maendeleo kwao hakuna.
Wamekusikia.
Wamenisikia? Akawaambia nimevaa shati. Hili shati nimekwambia limetoka wapi?
Kusini.
Kung'ombe Chacha, elewa Kung'ombe Sukari Mulema Muhiri wa Bare.
Chacha.
Kanipa shati hii hapa.